Amen.
Amen.
Piga tena makofi kwa Bwana Yesu. Makofi ambayo hayatoshi, hayatakusaidia kitu chochote kwenye ibada hii.
Yes.
Ni baraka kubwa kuendelea kuwepo machoni pa Bwana, ikiwa leo ni siku ya 20 ya mwezi wa 10, na kama tunavyofahamu kwamba tuko kwenye mgogoro mkubwa na shetani juu ya usikivu wetu kwa Bwana kwa kuzishika amri zake na kuyafanya mapenzi yake.
Amen. Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Shetani hataki tumsikilize Mungu.
Amen.
Shetani hataki tuyafanyie kazi yale Mungu aliyotukusudia.
Amen.
Shetani hataki tuwe karibu na Mungu au tuwe na mawasiliano na Mungu.
Amen.
Amri za Mungu ndizo zinazotengeneza masikio ya kiroho na usikivu wa moyo kusikia na kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Amina. Amen. Amen.
Sema ameni na ubarikiwe tena.
Amina.
Nasema ongeza amina na ubarikiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo shetani ameweka ugomvi mkubwa mno.
Oh yes.
Nawapa watu ubize, wengine hawajui kabisa amri za Mungu, hata kuzitaja hawajui, hata ufafanuzi wake hawajui.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Wanazeeka na wanaondoka duniani bila kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yao.
Amen. Yes.
Ukweli ni kwamba usipojifunza kumsikiliza Mungu ukiwa hai, hauwezi kumsikiliza ukiwa umekufa.
Amina. Amen.
Usipojifunza kumsikia Mungu ukiwa hai, hauwezi kumsikiliza Mungu ukiwa mautiuti.
Ndio. Amina.
Sema ameni popote pale ulipo.
Amen.
Ongeza tena amina popote pale ulipo.
Amina.
Watu wengi wanadhani ya kwamba maisha yao wanayaendesha wao wenyewe na wanaamini mizimu ya kwao.
Amen. Kabisa kabisa.
Mizimu ni binadamu kama wewe, waliokufa pia katika dhambi na hawana mbingu, wamebaki wanarandaranda duniani, na ndio maana wanageuka kuwa na usumbufu kwa binadamu.
Amen. Ni kweli. Amen. Amina.
Sema amen. Na Mungu wetu alisema yeye sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio hai.
Amen. Hai. Amen.
Sema amen.
Amina.
Mungu akujalie uhai kuanzia sasa, mwezi huu wa 10 ufunguke masikio ya kiroho.
Amen. Amen. Amina.
Sio usikie tu ukiwa unasomewa amri za Mungu, bali Mungu aendelee kukuamrisha katika mambo mbalimbali kwenye maisha yako, hata ukiwa peke yako.
Hapana. Amen.
Yale yampendezayo na yasiyompendeza awe na amri juu ya maisha yako.
Amina.
Amina ndogo haiwezi kukusaidia katika ibada hii.
Amen.
Na kwa kifupi sana tutakuwa na somo linalosema roho ya Sodoma.
Amen.
Sema ameni popote pale ulipo.
Amina. Yes.
Ulimwengu umevamiwa na roho ya Sodoma.
Amina.
Vizazi vyetu vinakabiliwa na msimu wa hatari.
Amen.
Kama tusipoishughulikia hii roho mapema, manake ni hatari sana katika vizazi vyetu.
Ndio. Amen.
Sema ameni popote pale ulipo.
Amina.
Roho ya Sodoma.
Amen.
Dunia inawayawaya.
Amina.
Dunia imelewa kwa mvinyo wa kahaba mkuu wa uasherati.
Amen. Amen. Amina.
Sema ameni popote pale ulipo.
Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Miongoni mwa amri 10 za Mungu, Kutoka ile sura ya 20 na mstari wa 14, soma.
Amen. Yes. Nasoma kwa jina la Yesu. Usizini.
Miongoni mwa amri 10, amri mojawapo kati ya amri 10, Mungu Kitulazimisha tusizini.
Amen. Amen. Amen.
Sema ameni popote pale ulipo, kwa sababu zinaa ni kikwazo cha mapenzi ya Mungu kutimia kwenye maisha yetu na vizazi vyetu.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Huyu kahaba mkuu anayeonekana kwenye kitabu cha Ufunuo amemkalia mnyama mwekundu.
Ndio. Amen. Amen.
Sema mwekundu, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Mwekundu. Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Huyu mwanamke amekaa juu ya mnyama huyu, na yeye ameshika pembe 10 na ni mnyama mwekundu.
Amen. Ndio. Amina.
Hili ni agano la kikahaba ya kwamba atatembea kupitia vizazi na vizazi ili kukwamisha watu wasimuone Bwana.
Amen. Amina. Amen. Amina. Yes. My Lord.
Hapo mwanzo Musa kama Yohana wa Ufunuo alimuona Roho wa Mungu akiketi juu ya maji.
Oh yes. Amina. Amen.
Kwenye kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia, Roho amekosa makao akaketi juu ya maji.
Amen. Ndio. Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Yohana wa Ufunuo anamuona kahaba mkuu naye ameketi juu ya maji.
Ndio. Yes. Amen. Vile vile. Yes.
Ukisoma ile mstari wa 17 unaona anasema yale maji uliyoyaona ni kabila za watu na ndugu na jamaa, ni watu.
Amen. Amen. Amina. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Huu ni utawala wa shetani kupitia vizazi na vizazi.
Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Ile rangi nyekundu ya mnyama ilimaanisha maagano,
Ndio. Amina. Yes.
ilimaanisha mikataba, kwamba shetani mwanamke huyu kahaba atapandikiza mbegu itakayofuatilia kizazi mpaka cha 4.
Amen. Amen.
Ndiyo kwa maana Yesu akasema hivi, kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta ishara hakiwezi kupata.
Ndio. Amina. My Lord. Oh yes.
Kufatana na kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 12 na mstari wa 39, hebu soma pale.
Amen. Mathayo 12 na mstari wa 39, nasoma kwa jina la Yesu. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara,
Kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta ishara,
wala hakitapewa ishara
wala hakiwezi kupewa ishara,
ila ishara ya nabii Yona.
ila ishara watakayopata ni ishara ya watu wakaidi, kama yaliyomkuta Yona baada ya kukaidi sauti ya Mungu.
Amen. Amina.
Mungu anamuitia kusudi lake, kwamba umekuja kunitumikia.
Ndio. Ndio.
Hizi biashara unazozifanya umefanya miaka mingi, hakuna mkono wangu, na wala unapozifanya ujengi makanisa, wala uchangii huduma, utoi sadaka, ninafaidi nini kwenye kazi zako?
Amen. Mingi. Hakuna. Amen. Amen. Utoi. Amina.
Acha unachokifanya.
Ndio.
Nilichokuitia ni kwenda kukikomboa kizazi changu
Yes. Amina. Yes.
ambacho maovu yao ya zinaa yamenifikia huko Ninawi,
Ndio. Amina. Amen. Yes.
na mimi nimefika ndani ya siku 7, Ninawi yote itaangamia.
Amina. Amen.
Zinaa siyo kitendo kizuri.
Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Amri 10 za Mungu, mojawapo usizini.
Ndio. Amen. Yes.
Mungu hupenda kukaa kwenye miili za watu.
Amen.
Na Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 16 anasema, je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu?
Ndio. Amen. Amen.
Mtu Wanafunzi, anatamani wake za watu, anatamani tu kuvunja amri ya Mungu kwenye miili za watu.
Yes. Amen. Amen.
Jamani, huu mwili sio wetu, ni mali ya Mungu.
Amen. Amina.
Usikubali mwanaume au mwanamke aje avunjie amri ya Mungu kwenye mwili wako.
Amen.
Huo mwili wala sio mali yako, ni mali ya Mungu.
Amina. Yes.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Hapa amina lazima ziwe ndogo sana na makofi yatakuwa ni madogo mno,
Amina.
kwa sababu inawezekana kuna kamtindo unako, huwezi kubarikiwa.
Oh yes. Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Ongeza tena amina nyingine.
Amina.
Mungu hupenda kukaa ndani ya mwili wa mwanadamu.
Amen.
Alipoona miili za wanadamu hawezi kuzaliwa ndani yake,
Oh yes.
alienda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe.
Amina.
Biblia inasema vyumba vya wageni vilikuwa vimejaa.
Amen.
Vyumba vya wageni sio lodge, sio hoteli, ilikuwa ni mioyo ya wanadamu.
Amen. Oh yes. Amina.
Mungu hakuja akae kwenye mapango, yeye anasema akae kwenye nyumba iliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu.
Amen. Amina.
Anataka akae kwenye nyumba aliyoifanya kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Amina.
Ndio maana alikuja akaitwa Immanueli, manake Mungu pamoja nasi, au Mungu katikati yetu, au Mungu ndani ya mwanadamu.
Amen. Amen. Amina. Oh yes.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Ubarikiwe. Kama hautamtengenezea Mungu njia ya kuingia kwenye mwili, ubarikiwe, na kufanya makao ndani yako, utaendelea kuwa kitoweo na utaendelea kuwa nyumba ya mapepo.
Amen. Amen. Amina. My Lord.
Ruhusuni kuacha uovu, Yesu aingie ndani yenu.
Oh yes. Amen.
Hata leo kuna watu wanaenda makanisa na makanisa, wanasikia Mungu anafanya, wanasikia Mungu anaongea, wanasikia Mungu anatibu, wanasikia Mungu anafungua, lakini kwa kweli hawasogelei, kwa sababu zinaa sio ya kwao.
Ndio. Amen. Amina. Oh yes. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sio kwamba yeye ndiye anayezini, ni zinaa ya kizazi, generation.
Amen. Amina.
Ni Mungu anawaambia waziwazi, kizazi hiki ni kibaya na cha zinaa, kinatafuta sana ishara, hakitapata.
Ndio. Amen. Amina. My Lord. Oh yes.
Uliwahi kukataliwa maombi na Yesu mkavu mkavu?
My Lord.
Licha wewe ambaye masikio ya kiroho hauna au macho ya kiroho hauna, Yesu huyu tunayemwomba leo kwa jina lake anasema ombeni lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Licha ya wewe ambaye unamdharau na kumwona kama ni katoto ka Mungu, kuna watu aliwafesi uso kwa uso, akawaambia kwa tabia hizi mlizo nazo, ishara mnazozitafuta hamtazipata.
Amen. Amina. Yes.
Barikiwe. Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Anasema kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta ishara, hakitapata,
Ndio. My Lord. My Lord. My Lord. Amen.
hakitapata.
Amen.
Ulishawahi kwenda kumwomba Mungu, badala ya kupata mema unapata mabaya?
My Lord.
Anasema ishara hiyo hamtapata, mtakayoipata ni kama ishara ya Yona.
Oh yes. Amen.
Sema ameni popote pale ulipo.
Amina.
Sema ameni popote pale ulipo.
Amen.
Ni kama ishara ya Yona, kama vile alivyokuwa ndani ya tumbo la samaki mchana na usiku, ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki kilicho kibaya.
Amen. Ndio. My Lord. Amen.
Sasa ogopa Mungu akishaona Zinaa yenu ni ya kizazi.
Amina.
Barikiwe. Sema amen, ubarikiwe tena.
Amen.
Zinaa yenu ni ya kizazi.
Amen.
Manake ni kizazi kizima kimekabidhiwa kwa kahaba yule mkuu.
Amen.
Barikiwe. Sema amen.
Amen.
Vijana wameharibika, wengine hata nguvu za kiume hawana kwa sababu ya pornography.
Oh yes. Amen. Amina.
Kuangalia video za ngono ni laana.
Amen.
Mwanaume yoyote au mwanamke anayezoea kuangalia ngono kwenye mitandao au video za ngono kwenye mitandao hawezi kuwa timamu, wala hawezi kuridhika na mke wake wala mume wake.
Amen. Amen. Amina.
Kila staili atakayokuwa anaiona atakuwa anatafuta watu wa staili hiyo.
Amen. Yes.
Kila mtindo anaouona anatafuta watu wa kufanya mtindo huo.
Amen.
Ndoa hauwezi kuimudu.
Amina, my Lord.
Na hizi roho za Sodoma ziko kwenye internet, ziko kwenye mtandao.
Amen. Amina. Yes.
Leo mwanamuziki yoyote bila kuonesha maumbile ya mwanamke, aidha makalio au mapaja au maziwa, CD yake haiuzwi.
Ndio. Yes. Ni kweli kabisa.
Muziki wake ni wa kishamba.
Kabisa kabisa.
Hawa wamama ni mama zetu.
Amen.
Naongea na ninyi vijana wa kiume mnaonisikia kwa redio, mnaonitazama na mlioko hapa.
Amen. Yes.
Unapomdhalilisha mwanamke, mwanamke ni mama yako.
Amina. Yes.
Wewe unaweza kumwambia mama yako mzazi akae kwenye TV amevaa vitu vya kubana, ndio anafanya fanya namna hii kwenye television.
Hapana.
Unaweza dada yako wa tumbo moja uliyezaliwa naye tumbo moja, ni mdogo au ni mkubwa, unamvalisha kanga moja na chupi, unamwambia afanye fanye hivi.
Hapana.
Huu ni ushetani.
Amina. Yes.
Biblia inatukataza tusifunue uchi wa mama yetu wala baba zetu.
Amen. Amina. Yes.
Maumbile yanayowekwa kwenye mtandao ni maumbile ya wazazi wetu.
Amen.
Unapoyaona ni laana.
Amina.
Biblia haikuturuhusu kuona maumbile zaidi ya maumbile yako au ya mke wako,
Amen. Yes.
kwa sababu ndani ya maumbile ya mwanaume na mwanamke ndiko kuliko siri ya Mungu ya uumbaji.
Amen. Yes.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Ndio maana ukitaka uonekane kichaa, tembea hapo barabarani haujavaa.
Ni kweli kabisa.
Vichaa sio hawa wanaotembea na nguo chafu barabarani. Vichaa ni wale wanaotoa maumbile yao kila mahali, kufunulia kila mwanaume na kila mwanamke. Hao ndio vichaa wa kwanza wanatakiwa kupelekwa Mirembe.
Amina. Yes.
Mtu asikudanganye.
Oh yes.
Ni bora uonekane mshamba duniani na watu
Amen. Oh yes.
kuliko kujifanya mjanja kwa kuyafunua maumbile yako kila mahali.
Oh yes. Hallelujah. Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Leo hii ukionekana hauko kwenye magrupu ya zinaa, ya uzinzi, unaonekana mshamba,
Yes. Oh yes. Ndio. Amen. Oh yes.
unaonekana wa kijijini.
My Lord.
Sema ameni popote pale ulipo.
Amina.
Wacha wanadamu
Amen.
Mungu atakuheshimisha.
Hallelujah.
Vazi la heshima ni njia ya kuolewa au kufanikiwa.
Amina. Yes.
Mtu hawezi kukupenda kwa sababu umevaa vitu vinabana.
Oh yes.
Mtu anakuona unaweza kuwa mama watoto wake na kujenga familia yenye nidhamu kufatana na wewe mwenyewe unavyojiheshimu.
Amen.
Vazi lako ni njia.
Amina.
Vazi la Elisha, la Eliya lilitengeneza njia bahari, kwenye bahari.
Yes. Amina.
Njia ya kulea kipawa na huduma na karama ya mtoto wako ni kumshonea vazi maalum.
Amen. Amen.
Leo watoto wakifika miaka 8, 9, tumaziwa tumeanza kuvimba na tumakalio pale, mtoto anaanza kubalehe, kuchanua, macho ya kila mtu yanamtokea yule mtoto.
Kabisa kabisa.
Wa kila mtu anataka acheze naye, amchezee chezee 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 chezee, kwa sababu akili bado haijakomaa.
Amina. Yes.
Sasa wewe mzazi ambaye unamruhusu mtoto kutembea na chupi ndefu barabarani, visuruali na vinguo vya kubana, ndiyo mharibifu wa kwanza wa mtoto wako.
Ndio. Yes. Amina.
Lea kipawa cha mtoto wako.
Amen.
Na watoto wengine Mungu amewapa, amewajalia maumbile.
Oh yes.
Shonea mtoto wako hata kama watasema ni gunia, unamvalisha mtoto magunia, wewe unajua unachokilinda ndani yake. Kwa bahati nzuri sana, wamama wengi wanafahamu talanta zilizoko kwa watoto wao toka wakiwa wadogo.
Amen. Kabisa kabisa. Amen.
Unamwangalia tu unajua mtoto atakuwa mtu fulani kwa jinsi unavyomkuza na unavyomlea.
Amen. Oh yes.
Ni jukumu lako kumshonea mavazi mitindo ya kutunza kipawa chake, ili watu wasianze kumrarua kwa kuona maumbile yake.
Amen.
Yusufu alikuwa na kanzu maalum, zilikuwepo jinsi, zilikuwepo pensi.
Amen. Amina. Amen.
Biblia inasema mke wa Potifa akamtamani, manake alikuwa kijana tafu, mwenye nguvu, mwenye uwezo, ukimwangalia anavutia.
Oh yes. Amen. Hey, hey. Oh yes.
Mguu ni mguu, kifua ni kifua, kila mwanamke atamtamani.
Hey, hey. Ndio.
Yakobo akasema hapana, kuna kitu kilichoko ndani ya huyu mtoto, kuna ndoto.
Oh yes. Amina.
Namna ya kufanya ni kumshonea kanzu ifunike miguu na kifua kisionekane.
Amina. Amen. Oh yes.
Ndugu zake walipomkuta, cha kwanza walichokifanya ni kumvua nguo zake,
Amen. Amina. Yes.
wakazichana chana, wakachovya kwenye damu, wakampelekea baba, wakasema, mtu uliyemtegemea na kumshonea vazi, tumeamua lile vazi lako ambalo uliliombea tukurudishie, ili lisije likatuletea matatizo, lakini mtoto wako ameliwa na wanyama, huku wakijua wamemuuza.
Amina. Yes.
Mtu anayelindwa na Mungu, ambaye nia ya mzazi ilikuwa njema kumshonea vazi ili kulinda karama na vitu vya Mungu vilivyoko ndani yake, hata wakimvua nguo bado Mungu atamrudia tena, atamvalisha vazi maalum.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amina. Yes.
Yusufu alifundishwa mbinu za kukwepa dhambi.
Amen. Amen.
Baba yake Yakobo akamwambia, wanawake wakikushinda wewe kimbia.
Amen.
Amevuliwa na ndugu zake kumdhalilisha.
Ndio.
Mungu akaendelea kulinda mwili wake, akapata vazi lingine.
Amina. Amen.
Ameingia kwa Potifa, mke wa Potifa naye akamvua tena.
Ndio.
Ingekuwa ni mtu mwingine angesema sasa hii ni mara ya pili navuliwa, kudhalilishwa mbele za watu, bora nifanye tu potelea mbali.
Oh yes. Oh yes.
Lakini akasema kwa wanadamu wameona maumbile yangu, Sheria ya Mungu.
Amina. Amina. Yes.
Sema amen popote pale.
Amen.
We mtu anakudanganya tu una mguu mnene, una kifua kipana, unasema kweli eh? Kweli. Kidogo kidogo anakuambia hebu tuteremshe tuone. Sifa zinaangusha.
Amina. Kabisa kabisa.
Hata wakwambie wewe ni kama malaika, waambie ni kweli mimi ni kama malaika, lakini kuona mwili wangu utafanya kazi kubwa.
Amen. Hallelujah.
Sema amen popote pale ulipo.
Amen.
Wengine wanaambiwa una mguu kama wa chupa ya bia. Mtu anakuambia bia na wewe umeokoka. Mimi juzi nilipiga kijana mmoja, walikuja na binti kule, ananiambia nataka kuoa nini nini. Yule binti nikamwambia unataka kuoa nani? Binti kumfuata kumle kijana ana miaka 19. Binti ana miaka 25. Nikamuita nikamwambia muite yule binti. Alipoingia kule nikamuuliza kulikoni, una miaka ngapi? 25. Na wewe una ngapi? 19. Toka lini mwanaume mdogo na mwanamke mkubwa wakaoana? Tunasema tu upendo ndio Mungu anajua. Upendo Mungu anajua. Sema amina popote pale ulipo. Nikamuuliza kulikoni, hebu niambie. Tulikuwa tunacheza kwaya. Ye mwenyewe ndio akaanza kuniambia na miguu kama chupa ya bia, sijui ni na nini. Nikanyanyuka kwenye kiti nikarusha kwanza kibao cha nguvu kabisa kwa yule kijana. Akaangukia kwenye TV yangu. Nikamfuata tena nikamuinua. Kuna bia kanisani huko, uliwahi kuona bia humu ndani ya kanisa humu? Nilipitiwa, naomba unisamee. Nikakanyaga mateke, nikamwambia sasa, unajua utongozaji mwingine ni wa kipepo tu. Mguu wa bia umetoka wapi huku kanisani huko? Hebu mzomee shetani kwa nguvu zako zote. Nasema zomea shetani. Sijasema umzomee jirani, nimesema shetani.